Sana ndugu mtazamaji, unaongea na mtumishi wa Mungu kutoka hapa Mlima wa Moto, Obedi Beatus Mwakitabu. Hakika leo imekuwa ni siku njema na yenye furaha zaidi sana na yenye kupendeza katika siku ya pekee ya Restoration and Revival hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, ambalo ni kongamano kubwa la vijana ambalo wanasema uamsho wa vijana, uamsho na urejesho. Kwa hiyo limefanyika siku ya leo, na hii hapa unapotusikia, unaponitazama mpenzi mtazamaji, ni majira ya jioni ya leo. Napenda tu kukuhamasisha na kukuambia wewe kijana popote pale ulipo unaponitazama kupitia TV yetu Ebeneza TV, mahali popote ulipo, napenda kwamba hujachelewa. Hii ni siku ya kwanza kabisa ya kongamano hili la urejesho la vijana hapa Mlima wa Moto. Kwa hiyo popote pale ulipo kijana mwenzangu, binti, mahali popote Dar es Salaam hii unaponitazama, basi napenda kukukaribisha tu katika siku hii ya kongamano ambalo kesho pia majira ya saa 10 kuanzia majira ya saa 8 saa 8 kuanzia majira ya saa 8 kamili kongamano linaanza. Kwa hiyo wanenaji wapo hapa Mlima Moto tayari washafika, na leo kila mmoja mmoja amerejesha ujumbe. Kuna mtumishi wa Mungu hapa katika ujasiriamali anasema kwamba ametoa ujumbe, anasema kwamba namna ya kutengeneza gesi kwa kutumia ugali ambayo ni kiporo.
Mama yangu alinizalia jela Karanga, Moshi. Mama yangu alifungwa miaka 10 kwa kosa la kuua pasipo kukusudia. Kwa hiyo nikazaliwa kule mimi. Nikapelekwa KSMC, alafu bibi akanichukua. Nilipofika kwa bibi, nilitunzwa kwa malezi ya bibi. Kanisa la Lutheran walinitunza mimi. Nilisomeshwa mpaka nikafika kiwango, kwa kweli Mungu hakuniacha. Nimejifunza mambo mengi, lakini kwa sasa namiliki kampuni ya kwangu mwenyewe ambayo inajishughulisha na mambo ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani. Vitu vyote unavyoviona dukani natengeneza. Chochote unachokiona, mpaka sukari natengeneza. Na nazalisha kuku, ninauza vifaranga, viko hapa hapa. Viko hapa hapa Dar es Salaam hii. Atavipata kijana. Kwa sasa ninamiliki, yani magari yangu ambayo yanalipa kodi serikalini ni 6. Kwa Yesu ni raha kweli. Sasa labda nikugusie kitu nitakachofundisha mimi kuanzia kesho ili uweze kuweka pesa zako zianze kukaa. Kesho nitaanza kufundisha kutengeneza gesi. Gesi, usinunue gesi dukani na huko, kwa kutumia kiporo cha ugali. Hiyo pesa ambayo utakayoiweka, utakayo nenda kununulia gesi utaiweka, alafu utafanya mambo mengine.
Oh, unaweza ukaona ni jinsi gani kijana uko nyumbani kule umekaa tu haujui namna ambavyo unaweza ukawa mjasiriamali wa kuweza wa kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo napenda kukaribisha ndugu yangu kijana mwenzangu kote kule uliko, kongamano liko hapa Mlima Moto Mikocheni B. Unaweza ukafika tu hapa Mlima Moto Mikocheni B. Kama unatokea barabara hii ya Makumbusho, nyoka moja kwa moja shuka Mwenge, pale pembezoni kuna bajaji ama kuna kituo, kuna bodaboda, ulizia Mlima Moto ni wapi, watakuelekeza. Lakini pia kama unatokea barabara ya Ubungo, basi nyoka moja kwa moja na hiyo barabara, shuka hapo Mwenge, ulizia wapi Mlima Moto, utaelekezwa. Lakini pia kama unatoka barabara hii ya Tegeta ambayo ni Bagamoyo Road, basi njoo moja kwa moja mpaka Mwenge, shuka pale pale, njoo na barabara hiyo, basi utaelekezwa, utafika hapa Mlima Moto Mikocheni B. Wanenaji tayari wapo hapa, tupo na Mwangi kutoka Kenya.
In the name of Jesus, let the hand of the Amalekites be lifted over your life.
Katika jina la Yesu, acha mikono ya Amaleki iondolewe kwenye maisha yako.
Tell your neighbor, neighbor, pursue and recover all.
Mwambie jirani wafuatilie na rejesha vyote.
Look for another neighbor. Tell that neighbor, neighbor, pursue and recover all.
Mwambie jirani mwingine, jirani wafuatilie na rejesha vyote.
Basi tupo na mtumishi wa Mungu Rafael Mwakasege.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 9, inasema your light shall rise up again. Nuru yako itangaza tena. Hallelujah. Shandarababo shakatarababo. Hallelujah. Oh, shakatarababo shas. Nuru yako itangaza tena. Utukufu wa Bwana utakutangulia. Hallelujah. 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 Nuru yako itangaza tena. Utukufu wa Bwana utakutangulia na haki ya Bwana itatangulia mbele yako. Kuna watu wamedhulumiwa haki zao. Hallelujah.
Lakini pia tuna Richard Ananja tuko naye hapa.
Nikushukuru sana Mwakasege, lakini pia wanenaji mbalimbali na wachungaji mbalimbali. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu wachungaji na wazee wa kanisa ambao mmeruhusu na mmekubali mimi nisimame mbele yenu. Mimi ni nani? Wako wachungaji wengi, wako wanenaji wengi, wako wahubiri maarufu sana, mkakubali mimi kimo cha maandamano nisimame mbele yenu. Amen. Amen. Kimo cha kupima, wabishi wa kukua, tupo hapa mbele. Amen. Mama amelisha mpaka amechoka, akasema nenda ukakue upate mwenzio. Amen. Nimshukuru Mungu nipo na mke wangu tena Dr. Rose. Dr. Rose, ukiimba kama unaimba note, ukimwita mdomo wa chini lazima upinde. Dr. Rose. Yupo hapa, ndio dereva wangu, ndio mke wangu, ndio maisha yetu. Saizi mimi sina mke saizi, nina mwenzi. Amen. Sasa kuna uchumba, kuna mke na mwenzi. Ukivuka miaka 50 una mwenzi. Ukimtuma anachukua muda mrefu kuamka, nenda mwenyewe. Jifanye bosi ufe mapema. Amen. Mambo mengine fanya mwenyewe. Kwanza miaka 50 usisubiri ukorogewe chai. No, koroga mwenyewe. Wote mmechoka. Amen. Ukituma mwenzio anachukua muda mrefu kuamka, sharp, nenda mwenyewe. Fua mwenyewe nguo zako, washing machine ipo. Amen. Nyoosha, usisubiri kunyooshewa. Hapo huna mke, una mwenzi. Rafiki yako mwenzio. Kazi nyingine wote mnafanya sasa. Hata kitanda tandika. Kitanda kilichotandikwa na mwanamume, mwanamke akilala kama anaota mbingu mpya na nchi mpya. Wewe jaribu kutandika, afu andika na marker pen, my dear, my darling, my carpet. Wewe analala na koroma mikono yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Amen. Ngoja nimwite Dr. Rose. Dr. Rose, karibu kidogo. Usikie sauti ya mwanamke. Mwanamke asimame kama mgambo, anasema kwa pose. Usikie kinanda sauti ya mwanamke. Kila sauti ina mahali pake. Amen. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya chumbani. Hebu sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen.
Haleluya. Hiyo ndiyo sauti ya mwanamke, kama kinanda, kama Mfaransa.
Lakini pia timu nzima hii ya wachungaji hawa ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Lozi Joseph Mgeta.
Keseketa makora bakasakata.
Hey.
Naongea na vijana ambao wamekataa umasikini, wamekataa kubangaiza, wamekataa kuombaomba.
Wow. Yes.
Leo asubuhi ya leo wamekata rufaa kwa Bwana, wamekata rufaa kwa Bwana.
Wote. Wow. Ndio. Yes.
Wanasema kongamano hili, semina hii haitanipita, lazima nitoke, lazima nitoke.
Hey. Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Yaliyoshindikana mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa nne, huu ni mwezi wa sita, mwezi wa habari njema.
Ndio. Yote. Yes. Amina.
Vijana mpigieni Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema.
Ndio.
Kataa habari mbaya.
Yes.
Kataa kwa jina la Yesu.
Zote.
Si mbaya zikatae, si mbaya wakatie.
Nakataa. Wote.
Kataa kuongea na habari mbaya.
Ndio.
akiongoza katika hili kundi zima, na tamasha liko vizuri na moto tumeuwasha. Kwa vijana wa Mlima Moto, moto fanya nini? Tumeuwasha. Karibu sana.